Mwanaume anaweza akamcheat mke wake mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu na kuendelea, na likawa ni jambo la kawaida, na yule mwanamke akagundua na akamsamehe. Lakini mwanaume huyo huyo ana uwezo wa kugundua kwamba mke wake kamcheat mara moja na akamuacha yule mwanamke akaendelea na mambo mengine. Kwa nini? Kwa sababu mwanaume huwa amejiwekea standard fulani na hayupo tayari zile standard zivunjike kwa gharama yoyote. Kwa hiyo pindi pale anapogundua umemcheat, basi yupo tayari kukuacha na kuendelea na mambo mengine. Lakini inapokuja swala la mwanamke kuchitiwa na mwanaume wake mara kwa mara, basi huwa anamsamehe. Kwa nini? Hana zile standard ambazo mwanaume amejiwekea. Wanawake huwa wanaamini kwamba mwanaume ni kiumbe dhaifu. Kwa hiyo uwezo wa kuchiti mara nyingi na kumsamehe ni jambo la kawaida. Sasa ipo hivi, kwa wewe mwanandoa ambaye upo kwenye ndoa, sina cha kukushauri, utaamua mwenyewe pindi ambapo mwanaume wako atakuwa anakuchiti mara kwa mara. Lakini kwa wewe binti ambaye hujaingia kwenye ndoa bado, unapokutana na mwanaume ambaye anakuchiti mara kwa mara kabla haujaingia kwenye ndoa na unaamini kwamba mkiingia kwenye ndoa atabadilika, basi hiyo sio kweli, kwa sababu once a cheater always a cheater. Unapoingia kwenye ndoa naye huyu mwanaume ataendelea kukucheat na itakuwa sio ndoa ya furaha, itakuwa ni ndoa ya mateso. Kwa kuwa makini.